Leo tunashereheka Muungano. Tumesikia mafanikio mengi ambayo yameelezwa mahali hapa, lakini mimi ninaomba kuanzia sasa, hebu tuanze kutafakari swala la muungano katika jamii zetu. Kuna majukumu ambayo yanatakiwa kufanywa na serikali, lakini kuna majukumu ambayo yanatakiwa kufanywa na jamii, na kuna majukumu ambayo yanatakiwa kufanywa na mtu binafsi. Huwa tuna changamoto nyingi, lakini leo nilipokuwa ninatafakari masuala ya muungano nikawa ninajiuliza, je, tungekuwa tunatafakari muungano kwa vitendo, changamoto zile tungekuwa nazo? La kwanza ni swala la ukosefu wa vyoo kule mashuleni. Tumekuwa na changamoto kubwa sana ya vyoo mashuleni, lakini tunaambiwa waasisi wetu waliungana ili kuimarisha mshikamano, kuimarisha uchumi wetu, kuboresha hali ya maisha. Sasa hilo la kuungana kwa hao waasisi wetu sisi tunalitafakari vipi na tunaliainishaje kwa vitendo katika maeneo yetu? Tungeshikamana katika kijiji, katika kata, choo cha shule hakiishi, kinaisha. Tungeshikamana katika kijiji, katika kata, tungekuwa na watoto wa mtaani, tusingekuwa nao. Kwa hiyo Mheshimiwa mgeni rasmi, mimi niombe ikikuridhia, kila mwaka katika masuala ya muungano tuwe tunatoa zawadi kwa watu ambao walishikamana na hatimaye wakatoa matokeo fulani, na tutambue hizo juhudi za watu walioshikamana na kutoa matokeo. Tusibakie tu kuimba zile ambazo zililetwa na serikali kuu, na wakati hata sisi jamii tungeweza kufanya baadhi ya mambo na tukaisaidia serikali. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Juzi nilitumiwa picha ya watoto ambao wamelala ndani ya Saflet. Sasa nikawa najiuliza, watoto hawa wana ndugu upande wa baba na upande wa mama, wana jamii inayowazunguka, lakini kilichosababisha mpaka watoto wale wanalala kule manispaa ni kwa sababu ndugu zao hawakushikamana, hawakuungana, na jamii pia haikushikamana, haikuungana. Matokeo yake tunakuwa na watoto wa mtaani ambao wanaulizwa, serikali hakikisheni watoto hawa tunawalea na tunawasomesha. Ndugu zanguni, tutafakari huu muungano kwa vitendo. Tujitafakari sisi wenyewe jamii, muungano huu tumeutafsiri vipi? Usibakie kwenye makaratasi na kueleza yale tu Mheshimiwa Rais ambayo ameyafanya. Mheshimiwa Rais ana majukumu yake, lakini sisi jamii tuna majukumu yanayotustahili, hasa tukiungana, tukiwa na mshikamano na tukiwa na yote hayo. Kuna baadhi ya watoto wanafanya vizuri sana mashuleni, lakini hawaendi shule kwa sababu wamekosa tu mahitaji. Tukishikamana, tukiungana, watoto wale tunakwenda kuwasomesha na wanakwenda kumaliza shule na wanakuja kusaidia katika jamii zetu. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ninaomba tulichukue hilo, na ninaamini Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tukijipanga vizuri tutakuwa tunawazawadia zile jamii ambazo zimeshikamana na kuleta matokeo kama kielelezo cha muungano na mshikamano katika taifa letu.